Madaraka Dei inasi Juni mosi. Gwaride kwanza, halafu tupate hotuba za waheshimiwa. Naam, hotuba ya makofi na mikiki. Makofi, vibao na mateke ndiyo hali. Hata kule Nyeri wafahamu. Yalikuwa maandalizi ya siku hii, madiwani wakipokewa vilivyo. Sikukuu ilipofika, wakafika kwa idadi hawa madiwani. Ni hali ya mapokezi. Hata kule Tharaka Nithi mbwembwe zilitanda. Naam, Kamwana alipokuwa akituongoza toka kule Nakuru, tulikuwa na baba Nairobi. Paka akiondoka sipanya hutawala. Na kweli walitawala. Kwenye pikipiki, ngoma na hata akina baba wakanengua. Hii ni Madaraka Dei mwenzangu, mtindo wa Nairobi, Kenya. Hata baba alipozuru Ikulu aliwaongoa kweli. Kumbukumbu za maandamano. Lo, Bwana Nkaissery, vitoa machozi vyako kisha ukanimwagia maji nikajikuna mie yahe. Ulikuwa upande wangu wakati mmoja, sasa waniosha na kufanya nijikune. Vituko Uswahilini? Baba, eti Kiswahili kina maisha ya ajabu. Sema.
Kiswahili ilizaliwa huko Pemba. Hiyo ndio kiini cha lugha ya Kiswahili, Pemba. Sasa ilipotoka Pemba ikaenda Unguja, ikalelewa huko Unguja. Zaliwa Pemba, ikalelewa Unguja, ikabalehe Tanzania bara, ikaambukizwa ugonjwa Kenya bara, ikakufia huko Uganda, ikazikwa Rwanda, mazishi ni huko Congo DRC.
Joho twakupenda, japo umetuhepa sana. Wakumbuka haya? Mtafanya vipi mikakati nao mwanetu?
Tabembelezana na hao MCA, isipokuwa juzi walikatana mangumi kweli.
Na kuna dadako asiyejua vita twaona.
Sasa mimi nasema huyu dadangu Maimuna nilikuwa namwaminia ni ngangari, kumbe ni ngangari wa kisiasa. Kwa ngumi hayumo. Alitiwa dimu na Ashu. Yule Ashu, lakini Ashu naye ni mbongela, Maimuna ni mdogo. Alimtia dimu, hajamuasha Maimuna shazimia. Akatoka Lucy Chizi Chirera kutoka Kisauni akamshikilia. Walikatana mikono hawa watu. Spika huyu Rajuai anasema oda, watu wanaona sijui ni oda gani tena, mbona haisikii? Babadi Hatimi sikujua kama anaweza kupiga mtu kisukusuku, mara naona anampiga Jabez kisukusuku.
Huku twaona una mibabe na warembo, Babu Joho.
Ukitupangia twakupangia, ukitutega twakutega. Na tena miguu ni kama haya ya Omar Mwinyi, mirefu, bongela, uponyi. Ukija juu hivi ukitaka kuleta sijui mademu, mwangalia Aisha Jumwa vile alivyo.
We gonna bombard them there ndani hapo. I'm confirming this to you.
Mambo yakifika hapa ni muhimu kwa Kamwana kutafuta hifadhi vyamboni.
Habari mzee. Asante sana.
Mwenda tezi na omo marejoni ngamani walivyosema. Na mwenda kwao kumbuka kwamba haogopi giza. Wanakodi wangalipo. Ama kweli ilikuwa sikukuu ya madaraka ya kumbukumbu. Napozidi kukumbuka haya, naondoka mie Alex Kiarie katika makala ya Chechemua.